Joeli alipoona kitendo hicho alitimua mbio, lakini kabla hajafika mbali alikutana na Siwa mbele yake kwa mara nyingine tena. Aliogopa sana kwenda mbele, akaamua kurudi kule ambapo alikuwa ametoka, ambapo safari hiyo hakumkuta yule mbuzi wake wala mganga Samuela. Aliogopa sana Joeli. Alikuwa na haha mfano mwenda wazimu akitimua mbio kutoka kwenye kilinge cha mganga. Sasa akawa anarudi kule ambako alikuwa ametoka tena. Safari hiyo njiani hakukutana tena na Siwa. Kwa vile alipoingia ndani ya gari yake aliwasha na kuondoka kwa kasi ya ajabu, na alikuwa anatazama nyuma kupitia vioo vya pembeni, yani side mirror. Aliendesha gari kwa kasi ya hali ya juu sana, lakini wakati yupo kwenye kasi hiyo alitazama nyuma kupitia kioo cha mbele kilichokuwa juu ya gari yake. Alishtuka sana kumwona Siwa akiwa amekaa siti ya nyuma. Kitendo hicho kilimfanya Joel kupagawa. Mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio mithili ya saa mbovu. Upesi alikanyaga breki haraka na kisha kaliweka kando gari lake, na mara baada ya kufanya vile alifungua mlango wa gari ili atimue mbio akimbie, lakini akajikuta akiwa anafungua mlango na mlango haufunguki. Hiyo ilimpelekea kupiga makelele na ghafla akapoteza fahamu mle mle ndani ya gari. Upande wa pili alionekana mlinzi Jerome akipiga zogo mbili tatu na Naomi, sababu Naomi alikuwa anaogopa sana kukaa ndani peke yake. Jerome, hivyo najua kwamba siku hizi uko ndani ya kukaliki. Kivipi tena bosi? Jerome aliuliza vile kwa mashaka makubwa. Naomi alishusha pumzi kwanza kisha kajibu. Yaani kila siku ni mauzauza tu ya ajabu. Nadhani unamkumbuka Siwa eh? Ya, namkumbuka tena sana tu. Una habari kuwa kabla hata Naomi hajazungumzia kile ambacho alikuwa anataka kumwambia Jerome, mara ghafla honi ya gari ililia nje. Jerome akanyanyuka na kwenda kufungua geti. Liliingia gari la Joel likaenda kusimama sehemu maalum alipokuwa anaweka kila siku. Naomi alipoona mumewe amerejea, aliinuka kutoka pale ambapo alikuwa amekaa na kusimama mbele kidogo. Mikono yake ilikuwa kiunoni akiwa anasubiri tu Joel ashuke kwenye gari, lakini dakika zile zile kuyoyoma bila Joel kuteremka. Jambo hilo liliwashangaza sana Naomi pamoja na Jerome. Bwana sielewi, alizungumza vile Jerome. Naomi hakuzungumza chochote zaidi ya kulisogelea gari kwa hofu kubwa sana. Alifungua mlango. Alistaajabu sana kuona siti ya mbele haikuwa na mtu, lakini alipotazama siti za nyuma alimwona Joel akiwa amelala usingizi mzito sana. Jerome, haya ni maajabu sana unajua. Joel nimemkuta amelala nyuma ya siti, wakati siti ya mbele kwa dereva hakuna mtu, na funguo upo kwenye usukani, na kibaya zaidi mlango alikuwa hujabanwa. Hawana anatupepesea macho tu. Kwa taharuki kubwa Naomi alizungumza vile. Sio rahisi, ingawa inaweza kuwa hivyo, alijibu vile Jerome. Hebu nipatie funguo kwanza tufungue mlango wa nyuma, alizungumza vile Jerome. Upesi Naomi akamkabidhi na kisha akafungua na kumwamsha Joeli. Wawili wale walimwamsha sana Joeli, lakini bado hakuamka. Naomi alikuwa anajua kwamba labda ni masiara ya mpenzi wake, kwa hivyo alimtaka Jerome amletee maji kidogo kwenye kikombe kusudi amwagie. Jerome alifanya vile, ambapo Naomi alipokea kikombe cha maji akamwagia kidogo Joeli. Joeli alikurupuka huku akiwa anapiga kelele, nisamee, nisamee Siwa, nisamee, nisamee. Kelele hizo za Joeli ziliwashangaza sana Jerome pamoja na Naomi. Wote wakajikuta wakiwa wanatazamana tu. Wakati ule Joeli alitoka ndani ya gari mbio mbio akakimbilia ndani haraka haraka. Naomi naye akamfuata huku nyuma akiwa anamwacha Jerome akiwa amepigwa tu na butwaa asielewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Joeli pamoja na mkewe. Lo, nahisi kabisa kutakuwa na kitu juu ya kifo cha Siwa, sio bure. Kiukweli ni bosi niliyetokea kumkubali sana kila idara, alizungumza vile Jerome huku akiwa amejinamia tu. Kumbukumbu yake alikuwa anavuta maneno ya mwisho aliyowahi kuzungumza na marehemu Siwa, ambapo siku hiyo Siwa alimletea chai, lakini uso wake ulikuwa unaonyesha kubeba simanzi nzito sana, kitendo ambacho kilimshtua sana Jerome, na hivyo alimuita Siwa na kisha kumwambia, samahani sana kwa kukusumbua bosi wangu, nia na dhumuni la kukuita hapa ni kutaka tu kukushukuru kwa chai yako, lakini pia kuna jambo dogo ambalo nilikuwa nahitaji nikuulize. Jambo gani? Siwa aliuliza vile. Bosi, kwanza naomba ufahamu kwamba jina lako ni kama jina la mama yangu mzazi huko kijijini.
Lakini yeye jina lake ni la kirefu kidogo. Anaitwa Siwazuri. Sio lina maana gani, lakini nahisi anamaanisha binadamu wote au walimwengu wote sio wazuri. Kwa hivyo bibi yangu akaona ni bora mpatie mama yangu hilo jina baada ya kuona kwamba walimwengu sio wazuri hata kidogo. Jerome alicheka kidogo mara baada ya kuzungumza maneno hayo. Alipomaliza kicheko chake akaendelea kuzungumza. Kwa hiyo, kwa sababu wewe ni waji na wa mama yangu, basi ningependa kukuita mama pia. Ingawa kiumri tunapishana kidogo, unanizidi miaka kadhaa tu, bila mimi nitakuita mama. Kwa hivyo mama, nilikuwa naomba leo niambie ni jambo gani ambalo linakusumbua hasa. Huenda nikaweza hata kukusaidia. Au kwa kuwa na mimi ndo hivyo tena? Siwa aliachia tabasamu kidogo na kisha akamjibu Jerome. Hapana Jerome, ndo hivyo tena kitu gani sasa? Wewe si binadamu kama mimi na una nafasi yako pia, na ndio maana tukakuamini na kukuweka hapa kwenye geti. Tuachane na hayo Jerome, lakini ukweli ni kwamba mwezi anapitia maswaibu mengi sana sana, na tena ni ya kusikitisha mno. Ni mambo gani hayo bosi? Au ya kifamilia ambayo mimi sipaswi kabisa kuyajua? Alizungumza pale Jerome huku akiwa anakunja mikono yake kifuani kana kwamba alikuwa anasikia baridi. Siwa kabla hajamjibu Jerome alishusha kwanza pumzi na kisha akazungumza. Jerome, mimi sioni sababu ya kukuficha ile jambo. Kwa maana hata wahenga waliwahi kusema kwamba mficha maradhi kifo ndio huwa kinamuomboa. Kwa hivyo mimi kama ni mgonjwa katu siwezi kabisa kuficha maradhi. Nitakwambia tu kila kitu, kwa sababu huenda ukawa na kitu cha kunishauri pia. Mlinzi Jerome aliendelea tu kusikiliza kwa utulivu mkubwa. Wakati ule Siwa akaanza kumaliza kila kitu kuanzia hatua ya ugomvi kuhusu suala la upatikanaji wa mtoto mpaka kufikia ile hatua ya kumtoa sadaka Joel kwa Naomi, akiamini kwamba kufanya hivyo inaweza kumletea amani katika ndoa yake yeye pamoja na mumewe ambaye ni Joel, kitendo ambacho kilienda sawa hapo mwanzo, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo hivyo mambo yale ya zamani yakaanza kujirudia mpaka kukomaa kabisa. Da, pole sana bosi wangu, kwani ukisikia majaribu ndo hayo. Kitu cha kwanza ambacho naweza kusema ni kwamba umetenda jambo la busara sana, lakini mumeo ni mjinga. Siwa alishtuka sana kusikia kauli ile ya mlinzi. Kwa mshangao aliuliza, unamaanisha kitu gani Jerome? Jerome alijibu kidogo na kisha akajibu, nina maana kwamba mumeo hajui thamani yako, ingawa pia na wewe ulikurupuka kuchukua maamuzi magumu, japo alifanya kitendo cha busara sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja mama. Kabla Jerome hajaendelea kuzungumzia alichokuwa anahitaji kumwambia Siwa, alikiweka kwa pani kirungu chake na kisha akaendelea kuzungumza. Bosi, inabidi ukubaliane na hiki ambacho nakisema. Niamini mimi kwamba umemkabidhi fisi bucha, na sio mtu mwema kabisa kwako. Usimlaumu Joel hata kidogo, bali mlaumu rafiki yako huyo aliyempatia jukumu hilo. Ina maana hujui kwamba tendo la ndoa la nje ya ndoa ni tamu kuliko tendo la ndoa la ndani ya ndoa? Nasikwambie mtu bosi, yani penzi la mke wa mtu au mume wa mtu ni tamu sana, na wakati wowote kifo ndio kinaweza kuwa malipo yako. Mara baada ya Jerome kumaliza kukumbuka vile, akaendelea tu kujisemea mwenyewe, haya yote mimi niliyaona kabla. Hakika Siwa, nina imani damu yako inawatesa vilivyo. Dhambi itaendelea kuwatesa. Mara baada ya kuzungumza pale, Jerome alishusha pumzi ndefu na kisha akasogelea eneo lake la lindo. Aliketi huku akiwa anawaza mambo mengi sana, na mojawapo ya hayo ambayo alikuwa anawaza ilikuwa ni kufikiria hatua ya kuacha kazi ya rudi nyumbani, kwani tayari aliona mambo yametibuka. Lakini wakati mlinzi Jerome akiwa anafikiria swala hilo, upande wa pili ndani, Naomi alimsogelea Joel aliyekuwa anaonekana kupagawa. Alimkaribia na kisha akamtuliza kwa kumwambia, Joel, mume wangu, naomba niambie basi ni kitu gani kilichokusibu? Nimefikaje kwanza hapa? Joel aliuliza vile akiwa na hofu sana katika moyo wake. Usijali, nitakwambia. Niambie kwanza ni kitu gani ambacho kinakusibu. Alikaa kimya kidogo na kisha Joel akaanza kuzungumza.
Mke wangu, naomba nisubiri kidogo nikabadilishe nguo zangu na kisha nije nikwambie. Sawa mume wangu, alijibu vile Naomi kwa sauti ya chini. Joeli akainuka pale ambapo alikuwa amekaa na kisha akazipiga hatua kinyonge kuelekea chumbani. Alipoingia chumbani alivua koti lake akalitundika kwenye enga na kisha akaanza kufungua vishikizo vya shati lake ilhali macho yake akiwa anatazama paa. Kichwani alikuwa na maswali chungu mzima. Alipomaliza alishusha uso wake akatazama kitandani. Ghafla akamwona mbuzi ule wa sadaka aliyekuwa amempeleka kwa mganga Samuela. Alishtuka sana Joeli, na punde si punde sauti ya Magesa ikasikika kutoka kwa mbuzi ule. Vipi Joeli, umefanikisha ile jambo kwa mtaalam? Kitendo cha mbuzi ule kuzungumza kilimshtua sana Joeli. Aliogopa sana. Upesi alitoka chumbani huku akiwa anapiga mayowe. Alipofika nje akaingia kwenye gari lake na kisha akamtaka Jerome afungue geti haraka. Jerome bila kuchelewa akanyanyuka na kisha kufungua geti ambapo Joeli aliendesha gari lake kwa kasi ya ajabu sana. Wakati huo nyuma Naomi alikuwa anaonekana akiwa anashangaa tu bila kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempelekea Joeli kutoka chumbani mbio na kuingia ndani ya gari na kuondoka. Kitendo hicho hakikumshangaza Naomi tu, bali hata mlinzi Jerome pia naye alipigwa na bumbuazi, hali iliyompelekea baadaye kushusha pumzi na kisha kumgeukia Naomi kule mlangoni. Bosi, kulikoni? Vipi, mbona hivi? Jerome aliuliza vile kwa mshangao mkubwa sana, lakini Naomi hakujibu. Akarudi ndani moja kwa moja akapitiliza mpaka chumbani kwa dhumuni la kwenda kutazama ni kitu gani kilichomtoa mbio mumewe, lakini hakukuta kitu chochote. Mbuzi yule alikuwa amepotea, na kitendo hicho kilifanya Naomi kujikuta akiwa anaishiwa nguvu kabisa. Alikuwa anajihisi kuchoka, kwa hivyo alikaa kitandani na kisha kujiuliza maswali mengi juu ya mtihani ambayo alikuwa anakumbana nayo. Baadaye kidogo alikumbuka kwamba shangazi yake ambaye alikuwa akiishi naye kabla hajaolewa aliwahi kupelekwa kwa mganga wa kienyeji na rafiki yake. Shangazi yake huyo kipindi cha nyuma kabisa alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa miguu kuvimba na kutoka na maji kwenye nyayo, lakini alipopelekwa kwa mganga huyo tatizo hilo lilitoweka mara moja. Kwa hivyo Naomi akapata wazo la kuzungumza na shangazi yake, ikiwezekana ampeleke kwa huyo mganga naye, ili kusudi ikiwezekana naye akaweze kutibiwa na mauzauza yote ambayo yalikuwa yamemtokea. Wazo hilo Naomi aliona kwamba lilikuwa linafaa kabisa. Hakutaka kupoteza muda. Alienda bafuni kuoga na kisha akavaa mavazi mazuri yaliyokuwa yanaendana na mimba yake. Alipomaliza alichukua pochi yake na kisha akatoka ndani akamwambia Jerome amfungulie geti. Lakini Jerome akazungumza. Samahani bosi, nimepigiwa simu nyumbani, nimeambiwa kwamba dadangu anaumwa sana. Kwa hivyo sio vizuri na hali yake sio nzuri kabisa. Kwa hivyo nahitajika kesho kutwa niwe nimeshafika nyumbani. Naomi aliposikia maneno hayo ya Jerome alimtazama kwa jicho ngebe kisha akamsonya na kumwambia, usiwe kama kichaa Jerome. Huna ya mambo yanayotokea hapa. Unapotuona hapa akili zetu haziko sawa kabisa. Kwa hivyo usitake tuendelee kuumiza vichwa kwa sababu ya upuzi wako. Maneno hayo ambayo Naomi alizungumza yalimnyong'onyesha sana Jerome. Alishusha pumzi ndefu na kisha akazungumza kwa sauti ya upole. Lakini bosi, kumbuka kwamba hili nalo na mimi ni tatizo pia. Ama ndo kama ule msemo unaosema kwamba muamba ngoma huvutia kwake. Usinichanganye bwana, kwani wewe ndio dokta hapa? Basi kama vipi ondoka. Nimekuzuia mimi hapa? Alijibu vile kwa jaziba sana Naomi. Basi naomba ujira wangu kusudi niondoke. Fanya kazi. Kama hutaki unaweza kwenda. Naomi alijibu vile kisha alifungua geti mwenyewe. Akarejea kupanda ndani ya gari na kuondoka zake kwa shangazi yake. Kauli hiyo ilimfanya mlinzi Jerome ashushe pumzi ndefu kwa mara nyingine tena. Aliamua kutumia mbinu hiyo ya uongo akiamini kwamba Naomi ataweza kumwonea huruma ili ampatie mshahara wake wa miezi aliyokuwa amefanya kazi na kisha aondoke ndani ya nyumba hiyo, kwa sababu ilikuwa na bara sana na tayari alikuwa ameshaona mambo yanaweza kwenda kuwa magumu zaidi. Na bado nasema mtakoma, mlidhani mliokuwa mnamfanyia ile mazuri, sasa hiyo laana ndio inawajia sasa. Sasa sipati picha siku akiwatokea marehemu mwenyewe itakuwaje. Nadhani hiyo mimba kama kibuyu itakutoka kama sio kupasuka kabisa. Alizungumza vile Jerome mwenyewe huku akiwa anasogea mahali ambapo kulikuwa na kiti chake. Alikuwa na tabasamu tu usoni mwake. Upande wa pili Naomi alikuwa akiendesha gari kwa kasi kweli kweli kuelekea kwa shangazi yake.
Alipofika alimkuta shangazi yake akiwa sebuleni akiwa anasuka ukili. Shangazi huyo alifurahia sana kumwona Naomi kwa sababu alikuwa na siku nyingi sana hawajaonana. Karibu sana Naomi. Asante sana shangazi. Ehe. Shangazi yangu, habari za siku nyingi? Ni nzuri tu shangazi, sijui wewe. Kwangu ni salama tu ingawa sio sana. Kwa nini shangazi? Ama ujauzito ulio nao? Sio hivyo shangazi. Yana mwezi na matatizo chungu mzima shangazi. Sawa. Kwa kuwa umeshafika kwa shangazi yako, amini kwamba niko tayari kukusaidia hata kwa mawazo na ushauri. Lakini kabla hujaanza kunieleza, niambie unatumia kinywaji gani? Kuhusu kinywaji acha tu shangazi, wala usijali. Hapana Naomi. Usiogope bwana, niambie unakunywa kinywaji gani? Sawa shangazi. Basi naomba nipatie maji tu yatanitosha. Na vipi Veronica, mbona simuoni? Vero ameniaga na kwenda kusukwa toka asubuhi mpaka muda huu hajarudi. Naomi alijibiwa vile na shangazi yake mara baada ya kumuulizia Veronica ambaye alikuwa ni binamu yake. Wakati ule Naomi akiwa anajibiwa hivyo, shangazi yake alikuwa anazipiga hatua kumchukulia maji kwenye friji na punde akarejea akiwa na jagi pamoja na grasi. Alipoketi alimiminia nusu kwenye grasi na kisha akampatia nafasi Naomi aweze kuzungumza matatizo ambayo yalikuwa yamemkuta. Naomi alikunywa maji funda moja alafu akaanza kuzungumza. Basi shangazi, kusema ukweli mwezi wa maji imenifika shingoni shangazi. Na kwa hatua hii niliyofikia sioni sababu ya kukuficha chochote shangazi. Mimi nitakueleza kila kitu. Mara baada ya Naomi kuzungumza vile alichamba koo lake kwa kunywa tena maji kidogo alafu akaendelea kuzungumza. Marehemu rafiki yangu Siwa hakuwa na uwezo wa kuzaa shangazi. Kwa hivyo alikuwa anakosa amani kabisa yeye pamoja na mumewe Joeli. Na kwa sababu Joeli alikuwa anahitaji mtoto wakati huo na Siwa yeye alikuwa ni mgumba, hali hiyo ikapelekea ugomvi kila siku ndani ya nyumba. Sasa kupitia hilo, Siwa akawa anahisi huenda Joeli atatafuta mwanamke mwingine wa kuzaa naye, kitendo ambacho Siwa alikuwa anaamini kwamba kinaweza kumpelekea akampoteza mumewe. Kwa hivyo Siwa akaniomba mimi kama rafiki yake naweze kumzalia mumewe mtoto. Akasema kwamba atanilipa pesa pamoja na gari, lakini nitakapojifungua nimwachie mumewe na malezi ya mtoto yote nitasaidiana naye kumlea. Hapo tukaandikiana mkataba. Shangazi, mimi nilikubali. Kama unavyojua maisha yalivyokuwa kipindi cha nyuma. Leo nipo kwako, kesho niko kwa marafiki zangu. Yaani nilikuwa sieleweki eleweki, hali ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hivyo nilivyoambiwa hilo nilikubali, nikujua kwamba kuna pesa nitapata. Lakini pia shangazi, isitoshe Joeli pia mimi nilikuwa nampenda sana tangu awali. Kwa hivyo nafasi hiyo nikaamua kuitumia kumteka hisia Joeli, na mwisho wa siku shetani mbaya akanipitia. Nikakubaliana na Joeli kwamba tumuoe Siwa. Kwa maana hiyo umevunja mkataba? Naomi aliulizwa vile na shangazi yake. Ndiyo shangazi. Sasa tangu kifo chake nyumba imekuwa ya moto kweli kweli shangazi. Yaani ndani ya pakaliki. Yaani mpaka najikuta najutia kile ambacho nilimfanyia Siwa. Naomi alizungumza vile huko machozi yakiwa yanamtoka. Yameshatokea hayo shangazi. Nadhani upaswi kabisa kujilaumu, bali nyamaza ili tujue sasa ni kitu gani cha kufanya ili tuweze kulipoteza hilo tatizo. Kuna mtaalamu yule ambaye alishawahi kunitibia tatizo la miguu yangu kuvimba. Nadhani yule atakusaidia vizuri. Aliweza kutibu ugonjwa ambao ulitokana na kutegewa kitu njiani. Simbusi hayo mauzauza tu. Alizungumza vile shangazi yake na Naomi. Acha kunichanganya bwana wewe. Mbuzi anazungumzaje sasa Joeli? Magesa anakudanganya nini rafiki yangu? Yaani mbuzi kabisa, kaniuliza tena kwa sauti. Yaani sauti ilikuwa ni yako wewe kabisa. Yaani basi kama imefikia hatua hiyo ndugu yangu, na kushauri tu ile nyumba hama. Utakufa siku sio zako. Yalikuwa na mazungumzo kati ya Joeli pamoja na rafiki yake Magesa. Kumbe Joeli alipotoka mle ndani mbio mbio alikimbilia nyumbani kwa rafiki yake Magesa ili akamwambia tukio lingine la ajabu ambalo lilikuwa limemtokea. Lakini Magesa licha kuambiwa alionekana kutokuamini kabisa. Na mwisho wa yote akampatia ushauri huo Joeli ili Na mwisho wa siku akampatia Joel ushauri huo ili aepukane na mauzauza hayo. Joel mara baada ya kupokea ushauri huo kutoka kwa rafiki yake Magesa, alikaa kimya kidogo na kisha baadaye kuzungumza. Ni kweli kabisa kwamba sina budi kabisa kufanya hivyo. Isitoshe hata mke wangu mwenyewe pia alinishauri nifanye hivyo hivyo kwamba tuhame pale nyumbani. Kwa hivyo acha nianze kufanya mchakato siku yoyote niweze kuhama. Kwa hivyo kwamba sana rafiki yangu, ukipata namba ya dalali yoyote basi nishtue. Maana ya mambo sio poa kabisa yani. Yamenifika shingoni rafiki yangu. Usijali kuhusu hilo mzee. Kesho tukutane kazini, nitakuwa nimeshapata namba ya dalali. Sawa. Basi acha mimi nirudi nyumbani ndugu yangu. Haya. Ingawa shemeji yako ndo anaandaa mambo hapa, si unajua tena mida yenyewe hii. Magesa, nafikiria tamu ya kula niko nayo basi. Itoke wapi sasa rafiki yangu? Pole sana bwana Joeli. Lakini ndo ukubwa huo. Alimaliza vile kusikitika Magesa. Joeli akajongea mahali ambapo gari yake ilikuwepo na akaingia, akawasha na kisha akaanza safari ya kurudi nyumbani kwake, hali ya kuwa huko nyuma mkewe Magesa alikuwa anauliza kwa nini Joeli alikuwa ameondoka bila kula wakati chakula kilikuwa karibu kuiva. Kachanganyikiwa yule bwana. Laana ya mkewe inamsumbua. Magesa alimjibu vile mkewe bila hofu wala woga wowote ule. Kwingineko Joeli alifika nyumbani, alimkuta mke wake Naomi akiwa amekaa kwenye sofa huku akiwa anatafakari jambo, lakini alipomwona mumewe alitabasamu. Na Joel alikaa kwenye sofa na kisha alishusha pumzi ndefu na kumsabai. Salama. Pole sana kwa maswaibu ambayo yanaendelea kutukumba mume wangu, alitikia Naomi kwa sauti nyororo iliyojaa huba ndani yake. Asante sana. Pole na wewe. Asante pia. Lakini muda ule ulipotoka na mimi nilitoka pia. Nilienda kwa shangazi kusudi anipeleke kwa mtaalamu wake ambaye huwa anamtibu. Lakini nia yangu mimi ni kutaka mtaalamu atusaidie kuondokana na hivi vitisho. Akaniambia kwamba kesho nirudi ili kusudi anipeleke. Alizungumza vile Naomi. Joel alikuna kichwa chake kwanza na kisha akazungumza. Kajaribu na wewe. Ingawa mpango ulioko mbele yangu sasa hivi ni kuhama tu hii nyumba, la sivyo nitakuwa kichaa. Usiseme hivyo mpenzi wangu. Tuachane na hayo basi. Leo tena usiku nilikuwa nataka game na wewe. Vyani na hiyo mimba yote hiyo jamani. Hebu itunze kwanza bwana. Naomi alitabasamu alafu akazungumza kusema, Joel bwana, ama hujui mwanamke mjamzito anakuwa na hisia za mara kwa mara. Aha, kumbe. Basi usijali. Nitakufaa kwa usiku wa leo, alijibu vile Joeli. Dhamira kuu ya Naomi ilikuwa ni kumweka sawa mumewe ambaye alikuwa anaonekana kupagawa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakika Naomi alikuwa anamwonea huruma sana Joeli. Mara kadhaa alikuwa anajikuta akiwa anatamani kurudisha siku nyuma ili ayazuia maneno yale ambayo alishawahi kumshawishi Joeli. Usiku yapata saa 2 wapenzi wale walikula chakula muda ule pasipo kutokea jambo lolote la kutisha. Walipokwenda kulala walijikuta wakiwa wanapitiwa na usingizi. Lakini baadaye Naomi aliamka na kisha kumwamsha mumewe ili kusudi amkate kiu. Na kabla Joeli hajaamka, mara ghafla Naomi alisikia watu wakiwa wanazungumza ndani. Sauti zilizosikika ilikuwa ni sauti ya mwanaume pamoja na mwanamke. Alishtuka na macho yakagonga kwenye saa ya ukutani. Saa 6:30. Alijiuliza vile ndani ya nafsi yake, wakati ule sauti zile nazo zilikuwa zinaangua vicheko kana kwamba maongezi ya watu wale yalikuwa yamenoga kweli kweli. Na punde kimya kilitawala. Muda mfupi baadaye mlango wa chumba alichokuwa amelala yeye na mumewe ukaanza kugongwa. Kitendo kile kilimpelekea Naomi kuzidi kuchachawa kweli kweli. Kijasho kilikuwa kinamtoka. Hamu ya tendo la ndoa ambalo alikuwa nayo ikampotea kabisa. Na hivyo akamwamsha mumewe kusudi asikilize yaliyokuwa yanajiri muda ule. Lakini wakati Naomi alipokuwa akiendelea kumwamsha Joeli, ajabu lingine ni kwamba pindi alipokuwa anamfunua shuka Joeli, hakuona mwili wa Joeli. Aliona mwili wa Joeli umegeuka maiti iliyoonekana kuvishwa sanda nyeusi. Wakati ule mlango ulikuwa unaendelea kugongwa, ili hali vile vicheko navyo vilikuwa vinazidi kushamiri ndani. Kilichoendelea, mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix.